Nafikiri kila mmoja ameona mchezo kuwa mwepesi. Ukizungumzia Tembo unazungumzia Tembo kweli wamekuja wamepambana, lakini tuko tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuqualify, kwa sababu unapokuja katika mashindano kama haya huwezi kutafuta point. Kikubwa unatafuta namna kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na ukivuta kumbukumbu nzuri, tumekuwa na bahati mbaya sana hususan katika mechi kama hizi tunapokutana na timu ndogo. Tulikutana na Green Warriors tuliondolewa mapema, tukakutana na Mashujaa tukaendelea mapema, lakini leo tulikuja total kwa maana tukijua kwamba mara nyingi katika mechi kama hizi tunakuwa bahati mbaya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wamepambana jasho na damu, tumeweza kuqualify kwenda katika raundi nyingine.
Sawa, wachezaji ambao wamesajiliwa wapya pengine ilikuwa ndio hamu kubwa sana kuwaona uwanjani.
Leo tumeona wachezaji wa bori, tumeona wachezaji wa mpira, sio wavunja kuni wa jana mmeona. Mechi ya kwanza mmeona Jobe anaingia kwanza anapiga offside, ya pili anaweka kamba tulete kati. Tumeleta wachezaji wa mpira. Mimi naamini kitu ambacho wana Simba tulikuwa tunakihitaji tumekiona. Dakika chache walizopewa wachezaji kuna kitu ambacho sisi wa mpira tumekiona. Kimsingi tuchukue nafasi hii tuwapongeze sana technical bench pamoja na management ya Simba. Kazi wamefanya nzuri. Kikubwa kazi yetu sisi mashabiki ni kuendelea kuwasupport wachezaji wetu, kuwapa moyo, kuwapa morali kiasi kwamba kuweza kupambana na kuweza kuleta maendeleo Simba.
Kipi ambacho wanasimba mnaondoka nacho sasa baada ya ushindi wa kwanza, mnaendelea Kigoma michezo minne kwenye siku 12?
Moja dhamira ya Simba tumesema mwaka huu kuhakikisha tunachukua ubingwa. Ubingwa unaanzia Kigoma kwenda kuchukua point 3 dhidi ya Mashujaa. Tunawaheshimu Mashujaa, ni timu nzuri, lakini kimsingi kama nilivyosema awali, dhamira kuchukua ubingwa. Na ukitaka kuchukua ubingwa kuhakikisha kwamba kila mechi inakuja mbele yako kufanyaje? Kuweza kupata ushindi. Tunajua kwamba Kigoma ni mbali, tunajua kwamba ratiba imekuwa tight sana, lakini sisi kama timu kubwa tunakwenda Kigoma tunapambana. Sisi kama mashabiki tutakwenda kutoa support inshallah, na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kuchukua point 3 Kigoma dhidi ya Mashujaa.
Bado kuna ukimya kuhusiana na uwanja wenu wa nyumbani kwenye vile vipolo vya ligi kuu. Vinawavuruga kwa kiasi fulani nyinyi ambao muda wote mko na timu.
Mimi nafikiri ukimya uko kwako. Sisi mashabiki tunajua kitu ambacho kinachoendelea na tunaamini kwamba Simba Sports tuna vyombo vyetu vya taarifa vya kutupa wana Simba nini kinaendelea. Mimi nafikiri muda ukifika, wakati ukifika, kila kitu kitakaa sasa. Mbona una haraka waandishi wa habari? Mna nini?
Uwanja wa nyumbani.
Kweni taratibu, uwanja nyumbani upo. Tanzania ni kubwa, ina Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unajua Tanzania ni kubwa. Na nafikiri wakati utafika, waandishi wa habari mtapata taarifa kwamba Simba atacheza wapi mechi zake. Na bahati nzuri mimi nafikiri ratiba mnaijua. Tunakwenda Kigoma, tukitoka Kigoma tunakuja Tabora, tukitoka Tabora tunakuja wapi? Dar es Salaam tarehe 9 na Azam, si ndio? Kwa hiyo kama mnataka kujua Simba mechi zake atacheza wapi, mechi zilishaanza, basi mtajua Simba atacheza wapi. Kwani nasubira vyombo vya habari vya Simba vitatoa taarifa.
Kisugu, hapo hapo kidogo watu yanazungumzwa kwamba klabu ya Simba imeomba uwanja wa New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar, na kuna maandishi yanasomeka someka kwamba tayari ZFF tayari wameridhia wao wananongwa, lakini watu wanasema kwenye kanuni kama itoi room ya Simba kwenda kucheza uwanja wa Amani, maana yake ni kwamba ule ni upande wa pili wa Tanzania, ni kama nchi nyingine kikanuni. Kwa hiyo kweli kuna tetesi hizi kwamba klabu ya Simba imeomba uwanja wa Amani
Kwanza nenda kasome kanuni vizuri. Ukisoma kanuni ya 9 inakataza moja kwa moja, na ukisoma kanuni ya 62 na ya 62 pia inatoa ruksa kwamba TFF wana mamlaka hayo. Kwa hiyo kikanuni pia kimamlaka upo, isipokuwa ni kukusanya kanuni zote, wataalamu wa sheria kukaa kuangalia inasemaje. Mimi naamini Zanzibar ni moja ya sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini cha ajabu, kwa nini mnahoji waandishi wa Zanzibar? Hivi ingekuwa Arusha mgeoji? Ingekuwa Tabora mgeoji? Ingekuwa Singida mgeoji? Why Zanzibar?
Kikanuni huko Tanzania bara, Sheikh Abedi Arusha, Sheikh Abedi, kanuni ya 9 ni uwanja, inazungumza uwanja wa 9 kwenye kanuni za msimu wa ligi.
Nimesema nendeni mkasome kanuni. Nendeni mkasome. Nisikilize mwandishi.
Hakuna sehemu ambako inatoa room kwamba klabu ya Tanzania bara inaonyesha inaweza kucheza uwanja upande wa pili Tanzania Zanzibar.
Nimesema ukisoma kanuni ya 9,
Kanuni zinasema kwamba ukiomba uwanja wote Tanzania bara inaruhusu. Ndio maana KMC washapata uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo wameombea uwanja wa bara. Tunataka tujue ni kweli Simba wameomba uwanja wa Amani, kama zipo, unafikiri kanuni hii inawezekana vipi Simba kwenda Zanzibar?
kwanza kama ulivyosema Simba hajatamka wazi namna ambavyo uwanja wa Zanzibar wameomba. Ni romance ambazo kama zipo. Lakini mimi kama mshabiki kwanza niwapongeze kama kweli viongozi wa Simba wamefanya hivyo. Ni jambo la msingi kwa sababu Zanzibar ni moja sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna haki zote za msingi zote kwenda kucheza mpira wapi? Zanzibar. Uking'ang'ania isike kanuni ya 9, nimekwambia rudi kanuni ya 62, nenda kasome.
Inasemaje?
Kanuni ya 62 inawapa mamlaka chama cha mpira wa miguu kutoa uhuru kokote mpira kwenda kucheza endapo wao wakiona sababu ya msingi ipo.
Kanuni inasema hivi kanuni hii hapa TFF na bodi ya ligi hii Kanuni ya 9 uwanja kifungu cha 6 ambacho umekisema wewe.
Nisikilize vizuri. Ya ngapi hiyo?
Kanuni inasema TFF bodi ya ligi ina mamlaka ya mwisho ya kuhamisha mchezo katika uwanja mwingine.
Hapo hapo unahoji nini? Kanuni ya ligi, nisikilize basi.
Tunahoji Tanzania visiwani.
Kanuni inahoji. Kanuni inasema, kanuni imejipambanua. Kanuni iko wazi ya 6(2), msing'ang'anie kanuni ya 9 kwamba chama cha mpira wa miguu kina mamlaka. Unaelewa maana mamlaka?
Kina nguvu.
Hebu wape tafsiri. Sawa?
Yaani kina uwezo.
Kwenda kutoa maamuzi wakiona inafaa. Na ndio maana tunasema Simba wametumia barua ya maombi, neno ombi. Ndugu mwandishi, ninachozungumza kwa mujibu wa taratibu za sheria, na ndio maana nikasema wataalamu watakaa chini kupitia kanuni ya 9, wataalamu watakaa chini kupitia kanuni ya 6(2), watakwenda kutoa mamlaka.
Ndugu msemaji.
Na hii leo tumnaona ajabu nyinyi. Haya mambo yameshafanyika.
Tukumbushe.
2016.
Yamefanyika.
Tukumbushe.
2016 bwana akwambia yamefanyika. Swala la kuomba uwanja wa Amani Zanzibar sio kwa mara ya kwanza. Wai, kwa nini Zanzibar mnaijadili sana endapo timu ya bara ikienda kuchagua? Hamkujadili muungano, kwa nini tunakwenda kucheza wapi? Zanzibar. Naam Sheikh.
Pengine Kisugu 2016 Yanga waliomba pale wakiwa chini ya Kaigi. Lakini ombi lao liligonga mwamba kutokana na sheria nambari 9 hiyo hiyo. Inawezekana pengine hapo ndo panaleta maswali, ni kama watu wanasubiri hivi baadaye ile sheria kuwakataa Yanga itakuwaje kwa Simba?
Mimi nafikiri bahati ya mwenzio usilalie mlango, tuachie wenye mamlaka watakwenda kuamua juu hili.
Lakini kweli klabu ya Simba inahitaji uwanja wa Amani.
Ndio, si ni moja sehemu ya muungano Sheikh.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.